Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zilizokwenda shule, update za mastaa wote Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba unaweza kusubscribe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, lakini bila ya kusahau kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana mtazamaji wangu, TanashaDonna Oketch ameendelea kufanya vitu tofauti tofauti na watu wakizidi kumuongelea tofauti tofauti, na kutokana na TanashaDonna Oketch kushindwa kuvumilia kila kitu ambacho kina happen katika posti zake ambazo anazifanyaga Instagram, basi hiki kingine ni gumzo lingine kabisa kwa TanashaDonna Oketch ambalo limeweza kuhappen. Unajua ni kitu gani kimeweza kuhappen? E bana mtazamaji wangu bana, kitu hiki hapa ni kikubwa sana. Kila mmoja anafahamu maisha ya TanashaDonna Oketch kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye siku zote anaonekana akitulia, lakini pia lazima ujue kabisa TanashaDonna Oketch ni mama wa mtoto mmoja kwa sasa hivi. Kwa hiyo lazima ujue kabisa TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye ameweza kuzaa katika mikono ya DiamondPlatnumz baada ya kuwa kwenye mahusiano takribani kama mwaka mmoja, kama ya approximately kama mwaka mmoja ambao waliweza kuishi wote na wakaweza kufanya vitu vingi sana katika maisha yao, lakini day after day waliweza kwenda, lakini mwisho wa siku wakaweza kuzinguana, hivyo kila mmoja akaweza kumove on, akachukua maisha yake, kila mmoja akawa na maisha yake na wakiendelea na mambo yao. So kitu hiko hapo bana kimezidi kuwa kikubwa sana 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 sana, na kila mmoja akaendelea kufanya mishe zake kama ilivyokuwa kawaida. So kitu hiko hapo bana kimeweza kuleta changamoto ama vitu vingi sana kwa TanashaDonna Oketch, lakini vitu hivyo hivyo vimeweza kumkuza TanashaDonna Oketch. E bwana, sasa watu wengi walikuwa wanasema kwamba TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye alienda kwa DiamondPlatnumz akiwa bado hajaguswa kabisa, manake akiwa sealed. Yani kwamba yeye akiwa sealed hajaguswa kabisa, ni mtu ambaye ana bikira yake yani, kwa hiyo hajawahi kuguswa kabisa. So kitu hiko hapo bwana, alivyoweza kwenda katika mikono ya DiamondPlatnumz ilionekana kuwa hivyo. Nikaja hapa nikazungumza, watu wengi wakatukana wakasema nini. Sasa shabiki mmoja bwana akaamua sasa baada ile sealed kuweza kutolewa na DiamondPlatnumz, basi katika ukurasa wake wa Instagram TanashaDonna Oketch aliweza kuposti akiwa amevaa rangi fulani ya orange katika nguo zake. Basi mtu huyu hapa alikuja na kusema kwamba chungwa, afu akaweka lavu. E bwana, siku zote tunajua kabisa chungwa ni kitu gani. Chungwa ikimaanisha kama fumbo la bikira, na mtu huyu hapo ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Ia Alaje One, ambapo aliweza kuandika chungwa na kiimoji cha lavu, ambapo TanashaDonna Oketch alivyoona kile kitu bana, yeye mwenyewe ilibidi acheke kwa sababu kitu hicho kwa sasa hivi hana tena, na ana mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Nasibu Junior. Kwa hiyo TanashaDonna Oketch alivyoona ile comment alijua kabisa huyu mpumbavu, huyu mshenzi amemaanisha kitu gani. Basi akaja hapa chini akamtagi huyo Aya Aleje One, alafu akaweka emoji moja ya kucheka, lakini emoji nyingine ya lavu, lakini emoji nyingine kama vile ya kuchum, yani akimaanisha kitu alichokisema bana kinachekesha, lakini pia vile vile kina utani sana ndani yake, na ndio maana akaamua kucheka. Kwa wakubwa peke yao tu hilo swala sisi ndo ambalo tumelielewa. Unajua TanashaDonna Oketch bana ni mtu ambaye siku zote anajitahidi sana awe social, kwamba aweze kusocialize, aweze kuinteract na watu tofauti tofauti, na ndio maana tumeona akirespond hata vitu ambavyo kabisa vimekuwa vya ajabu ajabu, kwa sababu swala kama hilo la kumwambia TanashaDonna Oketch yeye ni chungwa kweli jamani, hiko ni kitu ambacho kinaonekana kabisa ni utani, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye tayari kashazaa na chungwa lile tena hana tena. Tunakumbuka, kama unakumbuka nyimbo ya Somali ambaye aliweza kuimba chungwa chungwa na limenya utazani chenza nani nani na.
Na waume wenza. Nahisi kama utakuwa unakumbuka basi hayo ni mashairi katika nyimbo ya Somalia ambapo alikuwa anaimba mwanamke ambaye yupo sildi, lakini akaona kabisa anamzingua Aisha na kutuma uje kwa kina Amina, mwambie Aisha aje, kama hataki basi usimbembeleze, basi mwambie asije. Yani ni vile ambapo mtu alikuwa analinga wakati alikuwa na sildi yake. Basi unajua watu wa zamani ama wadada wa zamani walikuwa sildi sana. Kwa hiyo mtu alikuwa akiwa sildi anajitahidi sildi ile pale anaweza kuitunza na isiweze kutolewa kizembezembe. Basi kutokana na situation hiyo hapo, na ndio maana tulikuwa tunaona wengi walikuwa wanachukulia jambo kubwa sana sildi, na ndio maana sasa hivi tumeona kabisa sasa hivi jambo hilo hapo ni kama halipo tena, na wala watu hawataki hata kudili na hizo mambo. Bana, kitu hiko hapo kimekuwa kikifanya watu wengi wazidi kutoelewa kwamba dunia hii ya sasa hivi imekuwa ikibadilika sana, lakini pia TanashaDonna Oketch amekuwa akiwaacha watu hoi sana kutokana na matukio kama hayo ambayo yalikuwa yanatokea ya kuambiwa yeye chungwa, yeye namna gani vipi. Kitu hiko hapo kimekuwa bana kikileta mzozo kwa mashabiki wengi na watu wengi wakiamini kabisa TanashaDonna Oketch mpaka sasa hivi angekuwa hajakutana na DiamondPlatnumz basi angekuwa ana silidi yake kama kawaida. So kitu hicho hapo bana kimeweza kumchekesha sana TanashaDonna Oketch, na nina uhakika atakuwa kuna vitu vingi sana alikuwa anavifikiria katika maisha yake ambayo yeye aliweza kupitia, kwa sababu TanashaDonna Oketch tunamjua ni mtu ambaye amepitia maisha tofauti tofauti ambayo yeye anayajua kabisa, lakini at the end of the day tumeona kabisa kitu ambacho kimemtokea katika mikono ya DiamondPlatnumz katika mapenzi yake yameishia sehemu ambayo mwisho wa siku yeye amebaki kuwa single mother, lakini DiamondPlatnumz amebaki kuwa na maisha yake, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawategemei kwamba kitu hicho hapo kinaweza kutokea, bali watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna Oketch angeweza kumove on na DiamondPlatnumz mpaka mwisho wa safari yake, lakini tu all in all vilitokea vitu vya kutokea, basi mambo yote hayo yakashindwa kuhappen, na mpaka sasa hivi TanashaDonna Oketch akiendelea na maisha yake kama kawaida, kwa sababu yeye amekuwa mtu ambaye anajiweza na amekuwa mtu ambaye akijielewa. Kwa hiyo angeweza kuendesha maisha yake kwa hali yoyote ile, kwa sababu mwanamke ukishakuwa na juhudi na ukishakuwa unaelewa kitu gani ambacho unakifanya, always huwezi kukwama wala huwezi kushindwa katika maisha yako. So TanashaDonna Oketch ameonekana akimudu na akiweza chochote kile ambacho kimeendelea kuhappen kwake, na ndio maana tunaona mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya vizuri na kila mmoja akiendelea kumsupport TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho ameendelea kukifanya. Bwana mtazamaji wangu, asikwambie mtu babu, TanashaDonna Oketch yupo good, yupo right, lakini mpaka sasa hivi akiwa bado anaendelea na mitikasi yake. So una comment gani kutokana na ile kuambiwa TanashaDonna Oketch chungwa, hali ya kuwa na yeye akaweza kurespond? Unaweza kucomment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.